Poa bana, mi kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii. Najua nimepewa jukumu kubwa sana, lakini niwaambie Umoja Movie wamemchagua mtu sahihi na hii kazi nakwenda kuifanya kikamilifu. Wengi wenu mnafahamu historia yangu, ufanyaji wangu wa kazi toka nimeanza sanaa. Sikufanya hustling zangu chumbani kwangu, nimefanya kwenye jamii, mmeona, mnajua nikiwa na jambo nikitaka lifahamike au lijulikane, linajulikana, na nikilishika jambo huwa lazima lifanikiwe. Mimi sijawahi kufeli kwenye jambo lolote, nyinyi wenyewe mkiwa mashahidi. Tumefanya vitu vingi na nyinyi, na nyinyi ni miongoni mwa watu ambao hamjawahi kuacha kuniunga mkono, na kupitia nyinyi vitu vyangu vingi sana vimefanya vizuri. Kwa hiyo nikasema hata kwenye hili basi wanafamilia wa media za Tanzania ambao nimetoka nao mbali, wamenikuza mpaka nimefikia hapa na mpaka leo nipo. Safari yetu haikuwa rahisi, wengi walipita, lakini wengi waliishia njiani, lakini nyinyi mmenishika mkono mpaka nimefika hapa. Na mimi hata kwenye hii kazi ambayo nimepewa na Umoja Movie, tutakuwa pamoja, tutakuwa bega kwa bega, na heshimu sana mchango wenu, lakini pia niwaambie Umoja Movie hii kazi nitakwenda kuifanya kikamilifu na hawatajutia. Na niwaambie wasanii wenzangu na maproducer wote Tanzania wa filamu, Umoja Movie ndio sehemu sahihi ya wao kuuza kazi zao kwa sasa. Wasio na pressure, masoko mengine wanaruhusiwa kufanya, sio kana kwamba kuja kuuza movie Umoja Movie maanake tutakukataza usiuze sehemu nyingine. No. Ukifanya kazi na sisi unaruhusiwa kufanya kazi na sehemu nyingine. Sisi lengo letu Umoja Movie ni kukuongezea kipato. Kama msikia mkurugenzi alisema hapa, ni soko la tatu. Tunaenda kufanya kazi yako ikaonekane mpaka kwenye kiswaswadu. Tunaamini kuna baadhi ya kazi za wasanii wengi sana hawajui hichi kitu. Leo itakuwa mara ya kwanza kuwa tuna uwezo wa kuifanya kazi yenu ikapatikana kwenye kiswaswadu. Kwa maana yake hadi mtu ambaye alikuwa ndani ndani huko mikoa ndani ndani huko ambao hakuna internet hakuna nini, lakini kazi yako itamfikia. Kwa niwaambie Umoja Movie ndio sehemu sahihi ya kuweza kufanya nao kazi na kazi yako ikawafikia jamii kwa wakati na kwa nafasi kubwa zaidi. Lakini pia kubwa zaidi ni kuongeza kipato. Mimi sina mengi na kwamba niwashukuru waandishi habari, niwashukuru mkurugenzi, kwa sababu nikiongea sana za kusahau swala la kusaini. Kwa mimi naomba niishie hapa, lakini pia baada ya kusaini tutaruhusu maswali matatu. Asante.
Uko pale.